Mheshimiwa Baba Askofu, tuendelee kuimarisha uhusiano wa serikali na taasisi binafsi ili kuleta maendeleo kwa wananchi. Natambua kuwa taasisi binafsi na mashirika ya kiraia yana mchango mkubwa katika maendeleo ya wananchi hapa nchini. Kwa mara nyingine, nashukuru sana Baba Askofu kiongozi na viongozi wa Kanisa la Moravian Tanzania kwa kunialika. Hongereni kwa mkutano huu mwema na ibada hii nzuri. Baada ya maadhimisho haya kwisha leo, nendeni mkaeneze Injili na haya yote niliyoyazungumza, na kazi iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hii ni hotuba ya Mheshimiwa Rais na sitakiwi kuongeza chochote, ila kuna neno amenituma niseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais anashukuru kwa kumwalika na ameahidi kwamba ataendelea kushirikiana na Kanisa la Moravian Tanzania bega kwa bega kwa lolote, kama alivyosema Baba Askofu kiongozi. Milango iko wazi pale Ikulu, mkiwa na jambo nendeni mkamshauri, yuko tayari kutekeleza yale ambayo yana maslahi mapana kwa taifa letu la Tanzania. Lakini jambo lingine, sisi kama mkoa pia kwenye jambo hili la chuo limetugusa, tutachangia milioni 3.
Safi kabisa.
Japo MC alikuwa ananichomekea, lakini niseme tu kwamba kwa sababu mkoa huu una madhehebu mengi, una shughuli nyingi na una wilaya nyingi, kwa hiyo tunagawa kidogo kidogo hivyo hivyo, basi tunachangia. Lakini la mwisho kabisa, neno la Mheshimiwa Rais, ningesema kwamba kabla sijalisema nipate na maji ya kunywa kidogo.
Hapo ndo penyewe hapo. Na katibu mkuu yuko jirani hapo hapo tu.
Tuseme wote haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema.
Nimegaili maji sinywi, lakini shughuli nitaisema. Mheshimiwa Rais amenituma, ameguswa sana na chuo hiki, namna ambavyo kinachangia shughuli za maendeleo kwenye mkoa wa Mbeya na nyanda za juu kusini. Na kama mlivyosema kwamba zaidi ya wanafunzi waliosoma hapa zaidi ya 7,000 wameajiriwa na wengine wapo kwenye sekta binafsi. Mheshimiwa Rais akasema na yeye anaguswa sana na ujenzi wa chuo hiki na angeweza kushiriki hapa na akatamka mwenyewe, lakini kwa kuwa ametutuma tufanye majukumu yake huku kwenye mikoa, akaniambia kijana wangu, nenda katamke maneno hayo na nenda katamke kwamba mimi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nitachangia Tanzania shillings.
Hapo sasa. Hapo tusimame kupiga makofi kabisa hapo. Unapopokea mchango wa rais lazima usimame. Ndio itifaki ya nchi.
Mheshimiwa Rais yeye anachoamini kuna ujenzi wa makao makuu ya kanisa kule Dodoma. Sasa ule mchango yeye ameutemu wa kanisa, atachangia shilingi za Kitanzania milioni 50.
Milioni 50, makofi mengi ya kutosha. Piga makofi mengi ya kutosha.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Samia oye!
Makofi mengi, makofi mengi.
Mheshimiwa Rais oye!
Oye.
Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Kwa ujenzi wa chuo sisi tuko tayari kushiriki kwenye harambee ya aina yoyote itakayopangwa na chuo.
Makofi mengi ya kutosha.
Tutakuja kushirikiana pamoja, lakini pia kama mkoa tunachangia pia kwenye ujenzi wa chuo Tanzania shillings milioni 3. Na nimsemee na Mheshimiwa mkuu wa wilaya naye atatia shilingi milioni 1.
Aha, makofi mengi ya kutosha.
Na mimi binafsi kama mkuu wa mkoa
Hey, subiri askofu kiongozi, kuna neno hapo. Ehe.
nitachangia milioni 1.
Ah, makofi mengi jamani.
Kwa hiyo jumla zinakuwa milioni ngapi?
5.
Nimesogea sogea kama alivyosema MC, maana ilikuwa ni deni hili.
Ah, uko sawa mzee.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.